Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ziba nafasi iliyo wazi. Ziba nafasi iliyo wazi. Huo ndio ujumbe wenyewe. Haleluya. Mungu huwa anatafuta mtu atakayeziba nafasi. Anaangalia utayari wa mtu. Utayari wa mtu yoyote unasababisha Mungu ashuke afanye jambo kwa ajili yake. Ni ujumbe ambao nimewahi kushirikiana na nyinyi siku za nyuma, lakini leo nimesikia ndani ya moyo wangu tujifunze tena Ezekiel 22 mstari wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta mtu miongoni mwetu. Huwa haendi mbali, anaangalia utayari wa mtu ndani ya moyo wake aliyekusudia kufanya jambo kwa ajili ya Mungu. Unaweza ukaona nafasi iko mahali, lakini Roho Mtakatifu anapokuambia uizibe iye nafasi, maana yake anataka ufanye jambo. Bwana asifiwe. Na kama anakutaka ufanye jambo, maana yake lazima uinuke utende, pasipo kusubiri kusukumwa na mtu awaye yoyote. Mungu akikuonyesha jambo la kufanya, ukishafanya lazima atakubariki. Bwana asifiwe. Mungu hatumii mtu chombo alafu akiache, sivyo? Mungu akikutumia, maana yake anataka kukuweka au kuna kitu anawekeza kwako, maana yake utaendelea kuwa pamoja naye. Ukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 5, Yesu alipotaka kuwahubiri maelfu waliokuja kumsikiliza neno la Mungu pale pwani, maandiko anasema alikuta vyombo viwili vikiwa vitupu. Akaenda akakaa kwenye chombo kimoja akaanza kuhubiri makutano. Alipomaliza kuhubiri makutano, alimkumbuka yule mwenye kile chombo. Bwana asifiwe. Na hao walikuwa kina Petro waliokuwa wanaosha nyavu zao baada ya kukesha usiku kucha bila kupata kitu chochote. Ndipo Petro alipomwambia atweke nyavu zake kilindini. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaliyotokea tunafahamu, walipatikana samaki wengi. Kwa nini? Kwa sababu waliruhusu chombo chao kutumika. Haleluya. Mungu anatafuta mtu aliye tayari kutenda jambo mahali fulani. Wewe unajua Mungu ametuweka sisi sote katika kila eneo. Pale pale Mungu alipokuweka, hapo hapo Mungu anataka kukutumia hapo hapo. Haleluya. Inawezekana amekuweka kwenye kwaya, hapo hapo anataka kukutumia. Ameweka kwenye timu fulani, hapo hapo Mungu anataka kukuweka, kukutumia. Lakini anasubiri utayari wako. Je, unapomtumikia Mungu wako unatumika kama mashine? Mashine inasubiri kubonyezwa, alafu inafuata utaratibu wa ile mashine. Lakini mtu ambaye Mungu humtumia anasikia kutoka ndani sauti, fanya. Haijalishi gharama. Utakuta mtu anasukumwa kufanya. Na huyo mtu akifanya kama vile Mungu anataka, manake ameziba nafasi, upungufu hautaonekana.
Haleluya. Kuziba nafasi ni kuondoa mapungufu mahali pambapo pangekuwa na mapungufu. Na mapungufu yako mengi. Na Mungu anatafuta mtu miongoni mwetu nani azibe ule upungufu uliokuwepo. Yamkini wewe Mungu amekuchagua. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1, soma mstari wa 26 mpaka 28.
Neno la Mungu linasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia ili awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko.
Haleluya. Bwana asifiwe. Neno hili ni neno kubwa. Anasema angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Haleluya. Mungu hakukuita kwa sababu ya cheo ulicho nacho. Inawezekana huna cheo. Si kwa sababu ya elimu uliyo nayo. Inawezekana kabisa ukawa hiyo elimu kubwa huna. Si kwa sababu ya mali, fedha ulizonazo, la hasha. Ingelikuwa hivyo, inawezekana kama vigezo hivi Mungu angekuwa anavitumia, wengi wetu tusingekuwepo hapa. Maana tusingefikia vigezo ambavyo dunia au ulimwengu anaviangalia ili mtu akubalike au afae machoni pa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema katika mstari wa 27, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu ya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Haleluya. Mungu amechagua, amekuchagua. Inawezekana kabisa kabisa wengine wanakudharau, wanakuona usiyefaa, lakini Mungu amekuchagua. Bwana asifiwe. Mungu amekuona unafaa, na vile utakavyovifanya ni vile ambavyo hata wengine watashangaa. Na ndivyo ilivyokuwa kina Petro alipokuwa anahubiri Injili na kina Yohana. Wakasema hawa watu hawajasoma, sio wasomi, lakini wanahubiri Injili yenye nguvu. Haya mambo wameyatoa ya wapi? Lakini baadaye waligundua ni kwa sababu walikuwa na Yesu. Haleluya. Kilichotokea ni kwa sababu waligundua naye Yesu. Ukiwa na Yesu unaweza kufanya vitu ambavyo wanadamu wengine wanashangaa. Umewezaje? Nguvu hii umeitoa wapi? Haleluya. Mwambie ndugu yako usijidharau. Wewe unaye Yesu. Haleluya. Na wewe tayari unaweza ukafanyika kuwa chombo cha Mungu kinachomfaa Bwana. Haleluya. Anasema tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia hii na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibadilishe vile vilivyoko. Haleluya. Unajua kuna wengine tunatumiwa ili tu Mungu watu wamjue kwamba yupo Mungu. Haleluya. Kwa sababu tu Mungu ajulikane, si kwa sababu nyingine yoyote. Ili watu wasiomjua Mungu wamjue Mungu. Wale ambao wanapanga mipango mbalimbali katika maisha yao wajue Mungu si wa kupangiwa, yeye ndo anayepanga. Na anapenda amtumie nani, kwa wakati gani, kwa kusudi gani. Sasa basi, ziba nafasi. Haleluya. Angalia mahali pale palipobomoka, nenda kapajenge ili Mungu apate kukubariki. Bwana asifiwe.
Haleluya. Kwa sababu sio wengi walio wenye cheo walioitwa, sio watu wenye vitu au mali walioitwa. Hapana. Unajua Mungu hufanya mahali pasipokuwa na kitu ili aonyeshe kwamba yeye ni Mungu anayeweka vitu. Hata alipokuwa akiumba, ukisoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza na wa pili, anasema pasipo Mungu alivifanya vitu viwepo, pasipo aliviumba pasipokuwa na kitu cha kuumbia. Tunapotengeneza jambo, kiti, tutachukua mbao, tutazikatakata na misumari ili tutengeneze kiti. Lakini Mungu hakutengeneza vitu fulani, yeye alisema ikawa, maana yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Waangalie watumishi mbalimbali katika Biblia, wale ambao waliziba nafasi Mungu aliwatumia. Amen. Haleluya. Na mimi leo nataka tumwangalie mtumishi mmoja tu, anaitwa Nehemia. Tusome kitabu cha Nehemia. Kumbuka, andika Ezekiel 22:30. Soma mstari ule wa pili. Anzia pale.
Nehemia sura ya kwanza mstari wa pili, neno la Mungu linasema, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni.
Hebu simama hapo. Bwana asifiwe. Huyu ni Nehemia. Haleluya. Maandiko yanasema aliletewa habari. Anasema Hanani mmoja wa ndugu zake alimjia. Alikuwa anafanya kazi nyumbani mwa mfalme kama mnyweshaji. Manake alikuwa ikulu. Bwana asifiwe. Wakamletea habari, na hizo habari hazikuwa njema. Anasema habari za Yerusalemu. Wakamwambia watu wa uhamisho waliosalia katika wilaya hiyo wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa moto. Anasema hata ikawa niliposikia maneno nikaketi nikaomboleza. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaketi akaomboleza, akalia. Maana yake akalia kwa sababu ameletewa habari mbaya juu ya ndugu zake. Moyo wake ukamuuma. Haleluya. Unajua siku hizi ukiletewa habari mbaya juu ya ndugu zako, wengine huwa hawajali. Hawajali. Sema shauri yake mwenyewe. Lakini Biblia inasema huyu alilia, aliomboleza. Endelea mstari wa 5.
5. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako. Hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako.
Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi litege sikio lako yasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako. Na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tumesoma maandiko mengi, lakini nitaka niangalie tu huyu mtu sifa zake, Nehemia. Nehemia sifa yake ya kwanza alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Manake aliyekuwa anaandaa vinywaji vya mfalme. Na kabla mfalme ajala ajanywa, nafikiri yeye ndo alikuwa na test kuangalia ubora na usalama wa mfalme. Kwa hiyo alikuwa anakaa mahali pazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuwa na shida. Kuna maeneo ukifanya kazi huwezi kupata shida. Mojawapo ni Ikulu, kwa sababu kule hakuna bajeti. Amen. Kule hakuna bajeti. Huwezi kusema leo hatuna hela kwa sababu mboga hazipo, au leo kuku hamna, au leo kwenye friji tumepungukiwa hiki. Haleluya. Isipokuwa vinakishwa vinajazwa wakati wote. Kama zinakuwa ziwe chupa 20, kila zikitoka mbili zinarudishwa mbili wakati huo huo, zibaki vile vile. Amen. Kwa hiyo kulikuwa na mahali pazuri. Kama kujisahau, Nehemia alipaswa kujisahau kwa raha alizokuwa anapata, alipaswa kujisahau, lakini hakujisahau Nehemia. Haleluya. Kwa maana hiyo, sifa ya pili, Nehemia alikuwa mwenye uwezo. Manake hakuwa na shida. Familia yake ilikuwa salama, ilikuwa inapata mahitaji yake. Hiyo ni sifa nyingine ambayo mimi naweza nikaiona kwa sababu ya utumishi aliyokuwa nao. Haleluya. Lakini ana sifa nyingine ya kujali. Alipopata taarifa ya ndugu zake, maandiko anasema aliumia moyoni, alishikwa na uchungu. Maandiko anasema akaomboleza, akalia, akasahau juu yake mwenyewe na familia yake, lakini akawakumbuka ndugu zake. Bwana asifiwe. Sifa yake ya nne, alipoona hili jambo liko hivi, alimtafuta Mungu. Alimtafuta Mungu, hakuangalia uwezo aliokuwa nao, lakini alihitaji kumtafuta Mungu amtokee, ampe, alipeleke jambo hili mbele za Mungu. Aliangalia kwa nini jambo hili limetupata. Yamkini kuna mahali tumekwenda vibaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo akaanza kuomba. Angalia yale maombi. Amen. Anamwambia Mungu, anamuinua Mungu. Anasema Mungu mkuu, Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Alimtambua Mungu kwamba ni Mungu wa agano. Mungu anatimiza agano. Kama kuna kitu hakijafanyika katika maisha yetu, sisi ndio tunapaswa kujiangalia. Lakini agano la Mungu linasimama, naye ni mwaminifu. Linamtaja Mungu kama Mungu ni mwaminifu, Mungu wa ahadi. Alichoahidi lazima atakitimiza kwa mtu ambaye amezishika amri zake.
Kama kuna mambo hayajatimia kwangu, labda niangalie wapi sijatimiza kusudi la Mungu maishani mwangu. Kwa sababu upungufu wangu unaweza ukasababisha mkono wangu usifike kupokea ahadi za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo akaendelea kumwomba Mungu. Mstari wa 7 anasema tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizoamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema mkikosa mtatawanywa katika mataifa, bali mkinirudia mimi. Sasa hapa alikuwa anaomba rehema, Mungu amsamehe. Alikuwa anajiombea yeye, alikuwa anaombea nyumba ya baba yake, alikuwa anaombea na taifa lake la Israeli. Anaombea Wayahudi, Mungu uturehemu, utusamee tulipokukosea, utusamee. Haleluya. Alikuwa anatengeneza na Mungu. Ulikuwa wakati wa kutengeneza na Mungu wake. Bwana asifiwe. Soma Kumbukumbu ya Torati sura ya 9 mstari wa 18 mpaka 20.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 18 hadi 20. Neno la Mungu linasema, nikaanguka nchi mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana kama pale kwanza. Sikula chakula wala kunywa maji kwa sababu ya makosa yenu yote mliokosa, kwa kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana kwa kumkasirisha. Kwa kuwa niliogopa hasira ya makamio aliyowakasirikia Bwana kutaka kuwaangamiza. Lakini Bwana alinisikiza wakati huo nao. Bwana akamkasirikia sana Haruni akataka kumwangamiza. Nikamwombea Haruni naye wakati huo.
Bwana asifiwe. Hapa tunaona maombi ya Musa. Musa aliombea taifa la Wayahudi walipokuwa wamekosea, akalia. Ukiangalia mtiririko ni kama ni desturi, mmoja lazima aende kwa ajili ya watu wengi. Haleluya. Musa aliomba kwa ajili ya Wayahudi na Mungu aliahirisha lile kusudi la kuangamiza Wayahudi kwa sababu ya maombi yake. Na Nehemia hapa anapiga magoti, anamlilia Mungu kwa ajili ya taifa lake. Anasema Yerusalemu kuta zimebomolewa, milango imeng'olewa, imechomwa moto, uharibifu umetokea. Akaanza kumlilia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 27, 15 27, anazungumza juu ya yule mwanamke Mkananayo aliyekuwa anaomba kwa ajili ya binti yake ili Mungu amponye. Alipitia mambo mengi. Bwana Yesu alimwambia mambo mengi, lakini mwisho akasema hata mbwa wanakula makombo ya bwana zao, naomba unikumbuke kupitia hayo makombo ili binti yangu apone. Yesu anamwambia sijaona imani ya jinsi hii, na kwa sababu hiyo binti yako ameponywa. Haleluya. Yalikuwa ni maombi. Haleluya. Maombi yana nguvu katika maisha ya watu. Unapojitoa ukaamua kuomba, Mungu husikia. Na hasa kama umekusudia, umeelekeza uso wako kwa Mungu. Ukiuelekeza uso wako kwa Mungu, Mungu atatoa majibu. Lazima Mungu ataponya. Petro aliwekwa gerezani, alikuwa katika kifungo. Maandiko yanasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Haleluya. Kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Na lile kanisa walipoomba, Mungu akamtoa Petro usiku. Akaenda mpaka nyumbani walipokuwa wanaomba. Japokuwa mwanzoni mwa kina Roda walikuwa hawataki kuamini. Walifikiri kwamba ni mzuka. Lakini Bwana alikuwa amekwisha tenda. Haleluya. Nehemia alikuwa na mzigo kwa ajili ya taifa lake. Aliona kuna nafasi pale ipo, lazima izibwe. Hakujifikiria mwenyewe. Amen. Haleluya.
Wale mara nyingi wasiojifikiria wenyewe huwa wanasababisha milango kufunguliwa. Wasiojifikiria wenyewe. Kuna watu wanajifikiria wenyewe lakini hawasababishi baraka, sio tu kwa wengine lakini hata katika maisha yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua hata kitabu cha Mithali anasema ametapanya vingi lakini pia akaongezewa. Haleluya. Hakupoteza. Na ndivyo ilivyo. Hakujifikiria mwenyewe. Hivyo Mungu aliona atakwenda pamoja naye. Yesu hakujifikiria mwenyewe. Alikuwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba katika hali ya amani. Kama kukosea ni sisi tuliokosea. Maana Mungu aliweka amri mzuri kabisa, msile mti, tunda la mti wa katikati. Lakini Adamu, Hawa akakosea, na Adamu naye akaingia humo humo. Kwa hiyo ilikuwa makosa yetu, ile laana ikaja kwetu. Lakini Bwana Yesu aliamua kurudi tena duniani kwa mpango mzuri wa Mungu. Tunasoma kitabu cha Yohana 3:16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2, soma mstari wa 3 na wa 4.
Neno la Mungu linasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Amen. Bwana asifiwe. Nehemia alitaka kurudi kujenga boma, kujenga ukuta uliobomoka. Haleluya. Hilo ndio kusudi lake. Alijipeleka mwenyewe mbele za Mungu, akamwambia na mfalme, nipate kibali kwa mtu. Ukipata nafasi soma na ile sura ya 2. Tunaona baadaye mfalme akamwambia, leo hauko vizuri. Huzuni aliyokuwa naye moyoni. Baadaye alimpa kibali, akampa na wasaidizi, akampa na miti, chukua na merikebu, nenda kajenge kama ulivyokusudia moyoni mwako. Mara nyingi tukikusudia jambo kwa ajili ya Mungu, Mungu anafungua milango ili kulitimiza kusudi lake. Haleluya. Vile wewe ukikusudia tu moyoni, Mungu anakufungulia milango, kwa sababu anajua unafanya kwa ajili yake, sio kwa ajili yako. Mungu alimfungulia milango Nehemia, akapewa na mambo mengi. Huwa anapenda kusoma habari za Nehemia. Bwana asifiwe. Manake alipoenda pale akazunguka, alipofika Yerusalemu akazunguka, anasema akazunguka usiku, akaangalia uharibifu uliotokea, akimwomba Mungu, nianzie wapi? Bwana asifiwe. Nianzie wapi? Aliona hitaji, akabeba wajibu baada ya kuona hitaji. Haleluya. Je, wewe unaliona hitaji? Mwambie jirani yako, unaliona hitaji? Kuna mahitaji katika nyumba ya Mungu. Kuna mahitaji katikati ya wana wa Mungu. Je, unaliona hitaji? Au kwa vile uko ikulu labda, unajua hata kama unakaa kwenye kibanda ndio ikulu yako. Bwana asifiwe. Upo kwenye ile comfort zone, mahali pa utulivu, hauhitaji disturbance, hautaki bugudha. Nehemia hakuangalia hiyo. Yeye aliangalia ndugu zake, aliangalia hitaji, akaona hitaji ni kubwa, akaona sasa mimi nitakaaje hapa? Kweli nitakula, nitakunywa kwa raha ipi? Nitafurahi kwa furaha ipi? Bwana asifiwe.
Aliona mambo haya mbona magumu, haiwezekani nikae hapa kwa uzuri. Kwa sababu Mungu wakati huo alikuwa anamtafuta mtu, nani atakuwa na mtu ana moyo wa kutaka kuamua kufanya kitu ili niende naye. Nehemia akaenda naye. Bwana asifiwe. Lakini mara nyingi sisi tunaona vitu vingine hata vikiharibika tunaviacha kwa sababu sio vya kwetu au hatujavigharimia, hatuvijali, hatuoni hata kile tulicho nacho tukakitunza. Bwana anatafuta mtu anayeona hitaji. Hitaji li nyumbani mwako kuna mahitaji mengi. Kanisani kwako kuna mahitaji mengi. Bwana asifiwe. Nehemia ukisoma sura ile ya pili mstari wa 18, hebu soma.
Nehemia sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu, habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu.
Hebu anzia mstari wa 17.
Mstari wa 17, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi iliyo njema.
Haleluya. Bwana asifiwe. Wakaitia nguvu mikono. Manake waliamua. Unajua kutia nguvu manake kuunga mkono. Kutia nguvu manake kukubali. Kutia nguvu manake kwenda pamoja na yule mwenye yale maono ili lile jambo lipate kutimia. Akawapa na ushuhuda jinsi ambavyo Mungu alikuwa pamoja naye na jinsi ambavyo mtu ambaye si wa kwao mfalme alimuunga mkono. Sasa hapa anaongea na mashehe, anaongea na viongozi wa Kiyahudi. Nao wakakubali, wakasema hebu nasi tuondoke tukajenge. Bwana asifiwe. Wakatengeneze. Amen. Haleluya. Mahali pa kutengeneza ni pengi. Tengeneza kule kwenye kwaya. Tengeneza kule kwenye vijana. Tengeneza kule kwa wamama. Inawezekana kumeharibika. Haleluya. Tengeneza kila mahali pa kutengeneza papo. Tunahitaji kutengeneza. Itie nguvu mikono yako. Mungu anajua una nguvu. Ataitia nguvu ukiwa tayari. Haleluya. Bwana asifiwe. Watumishi wa Bwana, kazi ya Mungu inafanywa na watu wa Mungu. Ukiona watu wa Mungu hawafanyi kazi, ujue sio watu wa Mungu. Haleluya. Nimesema kazi ya Mungu inafanywa na watu wa Mungu. Kwa hiyo aliye mtu wa Mungu alafu hataki kuifanya kazi ya Mungu, sasa kutakuwa na maswali. Haleluya. Yesu anasema wivu wa Bwana unanila. Wivu wa Bwana ulikuwa na mla Bwana Yesu alipoona katika nyumba ya Mungu. Alitaka kazi ya Mungu isonge mbele. Alitaka kazi ya Mungu ifanyike. Alitaka watu washughulike na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua mara nyingi tunazuia vichache tulivyo navyo, lakini vinasababisha tuwe wahitaji siku zote. Kwa sababu tumezuia kwa ajili yetu, uhitaji umekuwa mkubwa usiokoma. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine huwa namwambiaga hata mama, hivi tukizuia hivi ndio tutakuwa tumefaidi sana, ndio tutakuwa tumefaulu sana, ndio tutakuwa tumeishi kifalme. Amna. Haleluya. Tupeleke na hiki na hiki tukitumie.
Na hiki tukitumie, na tunapata amani baada ya hapo. Haleluya. Tunakuta kama tuliyefunikwa na utukufu fulani hivi. Haleluya. Unaona Mungu anavyopigana kwa ajili yako, hata katika mambo ambayo inawezekana usingekuwa na ule utukufu kufunika, usingeweza vita vingine. Huwezi. Bwana asifiwe. Tunapozuia mara nyingi, ndio maana utelezi unakuwa mwingi katika maisha yetu. Kila wakati tumeteleza, tunajikusanya, tunainuka, tumeteleza, kwa sababu Mungu yuko mbali na sisi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hao waliona nafasi hii, Nehemia akasema hapa siwezi kukaa. Alihama ikulu akaenda kupiga kambi kwa mahali palipobomolewa bomolewa. Haleluya. Nenda kapige kambi mahali ambapo unajua kabisa hapa hakuna tena jali. Hapo utamlilia Mungu wako kwa uzuri. Tena utamtumikia Mungu wako kwa uzuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, hebu msikilize kile anachokisema. Usitake kujifurahisha. Lakini Nehemia wakaanza kujenga, wakasema, akazunguka akawapanga watu vizuri. Unajua jambo likitoka kwa Mungu, Mungu huwa anatangulia. Kila unachokipanga kinatiki, kipanga kinakubali. Alafu unasikia uongozi wa Roho Mtakatifu katika mambo mengi. Hebu mruhusu Roho Mtakatifu katika maeneo ambayo Mungu anataka ushughulike, uone Mungu akifanya. Haleluya. Kila kitu kinajitengeneza. Kibali kinatoka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata mimi ukiniambia mchungaji, nasikia ndani ya moyo wangu nifanye hivi. Fanya. Haleluya. Fanya kwa ajili ya Bwana ili Mungu aonekane. Na wewe unasikia lile changamko la kutenda kwa ajili ya Mungu na Mungu anatukuzwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shutuma zitakuja tu. Hamna kazi ya Mungu nyepesi. Ukiona iko laini, uwe na moyo, uwe na maswali. Bwana asifiwe. Ukifanya huduma yoyote iko laini, amna, lazima kuwepo na mashutumu. Amen. Uwe unashutuma, mimi ukishutumiwa, ukiniambia mchungaji, mchungaji, nasema jitie nguvu, nakwambia tu jitie nguvu. Haleluya. Huwa sikuombei yaondoke mashutumu kwa sababu nitakuondolea mafuta. Haleluya. Mashutumu ni mafuta. Sasa nikikuondolea mafuta hautang'aa, hautapendeza. Bwana asifiwe. Haleluya. Huo wengine watoto wangu wanakuja, mchungaji, nimeambiwa hivi. Sasa hapo jitie nguvu. Haleluya. Sikuambiagi uache, sasa jitie nguvu. Songa mbele. Haleluya. Sasa mimi nikikwambia usonge mbele, kuna mtu atakuuliza tena ukifanya. Si mchungaji amekwambia songa mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. Nehemia sura ya 4. Soma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Neno la Mungu linasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Wangapi wamewahi kupingwa kwa kazi ya Mungu katika maisha yao? Nyosha mkono kama umewahi kupingwa. Haleluya. Ubarikiwe sana. Hakuna kazi ya Mungu ambayo haina upinzani. Ndio kitu ambacho nataka kukufundisha. Ziba nafasi. Usiondoke kwenye hiyo nafasi hapo, maana pamekaa panahitaji mtu wa kuziba ili uharibifu usiwepo. Haleluya. Mahali hapo pamebomoka, panahitaji mtu wa kukaa kulinda ili adui asipite hapo tena. Sasa adui atakuangalia wewe ulinde, amebomoa yeye alafu akuache ulinde tu. Hapana. Lazima kutakuwa na upinzani. Lazima atakuja atakwambia hapana, usikae hapo. Mambo mengi atazusha. Bwana asifiwe. Atazusha mambo mengi. Adui huwa anazusha mambo mengi kuharibu kilichojengwa. Sasa hawa walikuwepo akina Sanballat na Tobia, wakaanza kukasirika, ukuta sio wa kwao, umeanza kujengwa, wakaanza kukasirika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kukasirikia kazi iliyokuwa inafanyika. Mwambie jirani yako, usikasirikie kazi ya Mungu, ila itie nguvu kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Chochote utakachofanya nyumbani mwa Bwana utapata upinzani. Hata ukifagia, angalia anavyofagia, atakwambia tu, angalia anavyofagia. Hata ukipiga deki utaambiwa hivi, ona. Hata ukipika wala haijaiva. Bwana asifiwe. Haleluya. Chochote utakachofanya usitegemee watu watakutia moyo, haiwaji hivyo. Watakuwepo tu akina Sanballat na kina Tobia ambao hawatakutia moyo. Hata ukiimba, anaimba utafikiri mwanaume. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata ukivaa sare watakwambia ile sare sijui ameshonaje, hata ajui fundi, sangetuambia tumpeleke. Haleluya. Utafanya nini watu wasiseme? Utafanya nini? Hamna. Haleluya. Hiyo yote ni kutaka. Sasa usipoelewa wito wako unaweza ukasema basi ninaacha. Kama kuimba ninaacha. Kama kupika ninaacha. Kama kufagia ninaacha. Yaani wewe utakuwa wa kuacha acha tu. Na Bwana na yeye anafanya nini? Anakuacha. Wewe umemwacha alafu yeye akukumbatie wa nini? Na yeye anakuacha. Bwana asifiwe. Sikubali kuachwa. Sikubali. Tutapambanaga huko huko. Mwambie jirani yako sikubali kuachwa. Tutapambana. Haleluya. Hao walianza kuwavunja moyo. Wakasema kazi gani wanaifanya wale? Hata mbweha wanaweza wakaharibu ule ukuta. Wakasema matamshi ya matukano. Namshukuru Nehemia, alikuwa ngangari. Nami najifunza kitu kwa Nehemia. Haleluya. Jifunze kitu kwa Nehemia. Haleluya. Unajua, natolea mfano tu hapa, lakini adui anaweza kapita mahali popote. Unajua Mungu hututumia kila eneo.
Kazini Mungu anatutumia. Kwenye biashara zetu Mungu anatutumia. Wanaoinuka kutupiga vita inawezekana wakati mwingine watu wa familia zetu, wakati mwingine wafanyakazi wenzetu, wote hao wanatumika. Kwani Sanballat anaweza akatokea mpaka shuleni. Haleluya. Bwana asifiwe. Nachotaka kukutia moyo, unapasa kuendelea kuifanya kazi ya Bwana. Tangu zamani kazi ya Mungu ilikuwa inapigwa vita. Tangu zamani. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema kuna wengine wamejiingiza kwa siri. Walionekana kama ni wa kwetu lakini sio wa kwetu. Haleluya. Sasa ni akina nani waliojiingiza kwa siri? Naomba sio wewe wala nisiwe mimi. Na wala sikwambii umtunge mtu kidole. Bwana asifiwe. Haleluya. Nehemia alipogundua vita vinakuwa vikali akasema hawa, unajua kuna wakati Nehemia hakujali, wakaendelea kujenga, wakaendelea kujenga. Baadaye wakasema, mnaendelea kujenga sio? Sasa tunakuja kuwapiga huko huko. Hawa watu walioshindwa huwa wanatafuta namna ya kwenda kuwapiga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaendelea kutafuta kupiga. Nehemia akafikiri akasema, wanaweza wakaja kweli. Siku hiyo hawakufanya kazi. Akasema kila mtu ashike silaha, tujifiche. Kila mtu akakaa kwenye maandaki wanasubiri waje kina Sanballat. Kumbe wala hawakuja. Sasa kumbe wanatuchelewesha ili tusiendelee kujenga. Wakasema sasa tutajenga, mkono mmoja utabeba kijiko, mkono wa pili utakaa silaha iko tayari. Mkisikia baragumu teremkeni huko kwenye kuta, twende tukapigane, ili kazi isisimame. Bwana asifiwe. Haleluya. Fanya kazi huku unapiga na maombi ili shetani asikupige. Omba kwa bidii huku unaendelea kuifanya kazi ya Bwana. Mtolee kwa bidii Mungu huku unaendelea. Eka kila mahali ulinzi, silaha weka taratibu, ili adui akitokea upande huu umemwona, akitokea upande huu umemwona. Haleluya. Kwenye maombi upo, kwenye kumtolea upo, kwenye kufanya kila kitu upo kwa bidii, ili kazi isisimame. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana hawakosi, watakuvunja moyo tu, watakukatisha tamaa. Wapo, huwezi kuwazuia. Kwani wamesema shetani ameondoka? Si yupo jamani? Bwana asifiwe. Haleluya. Tutaonekanaje washindi kama tupambani na adui? Ili uonekane umeshinda, lazima adui apambane na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa 17. Soma sura ya 4.
Mstari wa 17, neno la Mungu linasema, watu wale walioujenga ukuta na wale waliochukua mizigo walijitweka wenyewe, kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake.
Haleluya. Endelea 18.
Nao wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake umefungwa ubavuni mwake, ndivyo alivyojenga. Na yeye aliyepiga baragumu alikuwa karibu na mimi.
Amen. Haleluya. Hivi ndio namna ya kuifanya kazi ya Bwana. Manake uvae ujasiri. Mungu akupe ujasiri katika jina la Yesu. Unapoendelea kutumika kuwa jasiri. Shetani lazima umkemee. Silaha maana yake ndio hiyo, kumkemea. Rudi nyuma shetani, usinizuilie, usisababishe nisikamilishe lile ambalo Mungu anataka nilifanye. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wanataka kuzuia baraka zako. Mwambie shetani, usinizuie katika jina la Yesu. Haleluya. Shetani huleta vita ili tusifanye kazi ya Mungu. Ndio kusudi la shetani, tusiifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Mwambie katika jina la Yesu, wewe Unayekubali kutumiwa na shetani ili nisiifanye hii kazi ya Mungu, usimalizie, mwachie hapo hapo. Bwana asifiwe. Vita vyetu si vya mwili. Maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 12 ule, vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Unajua roho ya uasi ni mbaya. Mara nyingi mtu akirudi nyuma anapungukiwa vitu vingi. Moja, maombi anakuwa hana. Alafu roho ya uasi inaingia ndani ya moyo wake. Kwa hiyo atapinga kila kitu cha kimungu ili kuwavunja moyo wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa hivyo lazima uitambue. Ndio maana vita vyetu sisi juu ya damu na nyama. Usipigane na mtu, wala usishindane naye, wala usimtukane, wala usimrushie ngumi, lakini ingia kwenye maombi ili kazi ya Mungu, Mungu akutie nguvu ya kusonga kufanya kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Andika Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Utasoma kwa wakati wako mwenyewe. Lakini soma ya Mathayo 24:45 nimalizie.
45, neno la Mungu linasema, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake?
Endelea maana 6.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
Haleluya. Ni heri, anasema ni upi mtumwa yule ambaye bwana wake amemwacha? Wewe utakuwa unafundisha wa Sunday school. Haleluya. Mwingine anaambiwa wewe utakuwa ukiimba kwaya. Mwingine anaambiwa wewe utakaa hapa kwa vijana, wengine kwa wamama. Kila mtu amewekwa mahali pake. Biblia anasema ni yupi mtumwa yule atakayekutwa akiendelea kufanya ile kazi? Bwana asifiwe sana. Atakukuta vile vile unaimba. Hivi hamjawahi kuona watu walikuwa waimbaji wazuri alafu ile huduma haipo? Wameenda wapi? Wameenda wapi? Walikuwa wanafanya huduma mzuri kanisani, leo hawapo. Na wenyewe hawajiulizi imekuwaje. Yesu anasema ni yupi yule mtumwa ambaye atakutwa akifanya yale ambayo bwana wake amemwagiza? Haleluya. Sasa anasema mstari wa heri mtumwa yule ambaye atakutwa bado anapigana, anafanya kazi ya Mungu. Walipoinuka wale wapinzani wake akina Sanballat, lakini bado alikuta anaendelea kuifanya kazi ya Mungu, hata kama ni kwa machozi, lakini alikuwa anaendelea kufanya. Ule upako wa Mungu hauwezi kuisha juu ya mtu huyo. Ile anointment inakuwepo juu ya yule mtu kwa sababu bado Mungu yuko pamoja naye. Anaendelea kumtumikia Mungu hata kama ni kwa maumivu, bado ameshikilia. Hata kama kuna watu wanamuinukia na kumvunja moyo, lakini bado ameshikilia kumtumikia Mungu. Biblia anasema heri mtumwa yule, heri yako wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuna watumwa wengi, sio mimi tu, na nyinyi yako ni watumwa. Wenzangu, kila mtu yuko eneo lake. Ndio swali hilo. Au umeanza kujichomoa chomoa kidogo kidogo? Haleluya. Bwana asifiwe. Umeanza kujichomoa kidogo kidogo au bado upo? Haleluya. Bwana asifiwe.
Nakushauri katika jina la Yesu, jiingize kwa nguvu zaidi. Haleluya. Usiondoke, usiachie. Unajua shetani ni kama simba angurumaye. Biblia inasema katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 8 na wa 9. Shetani ni kama simba angurumaye akitafuta huku na huku mtu ameze. Amen. Lakini ni kibogoyo, hana meno. Amen. Hana meno. Anaweza kanguruma lakini hana. Na mimi nimehakikisha hana meno. Niwahi kuwashuhudiaga hapa. Mmoja nilikuwa napiga vita, nilikuwa kwenye vita kali. Siku nimelala katika vita hivyo vikali. Nikajikuta natoka natembea kwenye nyasi mzuri. Zile nyasi zile utafikiri ile carpet hilo, lakini ziko ukimo kimo cha sawa. Afu miti michache michache, mmoja pale mmoja pale, wa matunda, sijui machungwa, sijui kwa mti gani. Yaani ile bustani mzuri. Sasa nainuka nikakuta simba wanakuja kwa hasira. Wananifukuza, wananikimbilia kwangu niliko. Sasa sielewi, sijui kwa nini sikuogopa, sielewi. Nafikiri Mungu mwenyewe. Sikuogopa. Mimi nikaendelea kwa sababu walipokuwa wanakuja wale simba, niliona magari mazuri yamekaa kama hivi pembeni hivi. Sijui Benz zile. Kwa hiyo mimi ni kama sasa naambiwa nenda kwenye zile gari. Sasa na zile simba zinakuja. Nikimbie au nifanyeje? Nikajikuta naenda tu. Sasa zile simba nilichoshangaa zikaja zikaanza kunizunguka kama mbwa wale, unajua ukipokelewa na mbwa wako mikia ile inacheza cheza tu. Ni kwamba kumbe hawana meno. Haleluya. Vitisho vya shetani visikutishe. Wamevaa sura ya simba lakini ukweli sio simba. Ndio maana maneno ni makali, au labda wakati mwingine au kunguruma guruma, lakini hawezi kukufanya kitu chochote. Ifanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Usiache kumtumikia Mungu wako. Mtumikie Mungu. Maneno yasikutishe. Bwana asifiwe. Tusimame. Funika macho yako, tuko mbele za Mungu. Ukimsikiliza sana shetani, ana maneno ya kutisha sana. Na kama wewe sio mtu wa maneno maneno kama mchungaji wako, unaweza ukakimbia. Shetani ana maneno ya kunguruma, yanaweza yakakutoa hata nyumbani mwa Mungu wakati mwingine. Sio tu kukutoa katika huduma yako, sio kukudhoofisha katika huduma yako, hata kukutoa katika nyumba ya Mungu. Na hiyo ni hatari. Bwana amenipa neno hili leo kukutia moyo. Hebu jikusanye upya. Wivu wa nyumba ya Mungu ukule ndani yako leo. Usiangalie kushoto wala kulia, kusudia, kaza uso wako kama Yesu alivyokaza uso wake kwenda Yerusalemu. Hebu mtumikie Mungu. Umtumikie Mungu. Umtumikie Mungu. Hebu mtumikie Mungu. Mungu ana kitu na wewe, lakini lazima uinuke pale ulipo. Bwana apate kukutia nguvu, akuwezeshe. Neema yake ikapate kuwa juu yake, juu yako. Kama ndani ya moyo wako unakuta kama ulivunjika moyo, hebu uje hapa madhabahuni tuombe pamoja nawe. Kama unasikia ndani kwa kweli nilikuwa nimeshakata tamani, kama niachie, Lakini kwa neno hili nasikia kutiwa nguvu upya, ili Roho Mtakatifu akutie nguvu, akupe neema ya kuifanya kazi yake kwa namna nyingine ya tofauti, ili kushikilia katika utumishi ambao Mungu amekupa, ili Bwana apate kufanya jambo katika maisha yako. Inawezekana katika mazingira uliyokutana nayo, inawezekana kazini, inawezekana ni nyumbani, inawezekana ni kanisani, inawezekana mahali popote pale unasikia ndani ya moyo wako, Yesu, nahitaji tena kutiwa nguvu na wewe mwenyewe, ili utumishi wangu usiharibike mbele za uso wa Mungu aliye hai. Wewe uliyefika mahali hapa, hebu jishike kwanza, jikaze mwenyewe moyoni, usitoe machozi, lakini jishike moyo mwenyewe. Ukiwa umefunika macho yako, weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, kama Nehemia alivyoomba, na mimi ninaomba katika madhabahu yako hii. Yesu, naomba rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, na kwa ajili ya kanisa lako. Mahali ambapo Mungu sikufanya vema, naomba unirehemu, unisamehe, nitakase Bwana, nioshe kwa damu yako. Nilivunjika moyo, nilikata tamaa, lakini kwa namna upya leo Bwana Yesu nakurejea. Nitie nguvu, niwezeshe, nipiganie juu ya safari hii na utumishi huu ambao Mungu umenipa. Nipe neema inayozidi, neema izidio, maana ndivyo maandiko yanenavyo, dhambi zilipozidi na neema ya Mungu ilikuwa juu yetu. Asante Bwana kwa kunipa neema ya kusimama tena katika madhabahu yako ili nikutumikie, nijilie kwa nguvu. Ewe Roho Mtakatifu, nisaidie katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu mwenyewe sasa, muombe neno lolote lile Bwana anakwenda kukutendea leo. Jambo lolote omba katikati yetu, Mungu anakwenda kukufanyia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la uzima, e Bwana Mungu mtakatifu, kwa watoto wako hawa waliokanyaga katika madhabahu yako Mungu, ukawajilie kwa nguvu ya kipekee. Neema yako Mungu ikawe juu yao. Roho Mtakatifu wafunike, nguvu zako Mungu zikawe juu yao. Wape neema izidio, e Bwana, ya kushinda na zaidi ya kushinda kila upinzani katika maisha yao, katika jina la Yesu ukashindwe. Wafanikishe, wainue, wapiganie na kuwaponya Bwana Mungu mtakatifu. Lisiwe neno la kuwafariji tu, lakini likawe neno la kuwatia nguvu na kuwawezesha na kufanya yaliyo mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote ya upinzani kazini kwake, nguvu yoyote ya upinzani katika huduma yake, nguvu ya upinzani ndani ya familia, ninaifisha katika jina la Yesu, ikashindwe. Maadui zake wakawe maadui zako Bwana. Atakayewagusa au amegusa mboni ya jicho lako Yesu, mtenda miujiza, ishara na maajabu. Weka ulinzi juu yao, weka uponyaji juu yao, wafunike kwa damu yako Yesu. Mamlaka yako Mungu ikawe juu yao, wajalie neema izidio katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja falme, mamlaka wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho zikapate kushindwa juu yao. Damu yako Yesu iwafunike, neema yako Mungu iwafunike, utukufu wako Yesu ukawe juu yao, baraka zako Mungu zikawe juu yao watakapoinuka Bwana na kuifanya kazi yako Yesu. Tenda ishara, tenda maajabu, tenda miujiza kwa jina la Mtakatifu Yesu. Baba, na wakabidhi mikononi mwako Mfalme, wafunike kwa damu yako Yesu. Asante uliye mwaminifu, Mungu wa haki, wewe utendaye mambo ya ajabu, miujiza, Mungu wa mbingu na nchi, huisha nafsi zao, roho zao na miili yao. Baba, na wakabidhi mikononi mwako sasa.
Asante Mungu, maana umeshughulika nao, umekutana nao, umewaponya Bwana, umewainua, umewapigania na kuwashindia, umewawezesha, na kanisa lako lote na likabidhi mikononi mwako Bwana. Watie nguvu watu wako, wawezeshe Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Unaweza ukarudi, unaweza ukarudi. Mungu yuko pamoja nawe, atakutia nguvu katika jina la Yesu. Kama kuna mgonjwa, unaweza kuja hapa kuomba kwa ajili ya mgonjwa yeyote aliye mdhaifu, mgonjwa. Bwana Yesu ni mponyaji, yeye tunaweza tukaomba pamoja naye katika jina lake Yesu. Asante, Mungu akubariki. Niombe kukumalizia. Baba, nakushukuru. Asante Roho Mtakatifu uliokuwepo katikati yetu kutuhudumia. Tunapofika mwisho wa ibada hii, e Bwana, naomba ulinzi wako Mungu ukapate kuwa pamoja nao. Wafunike kwa damu yako Yesu Kristo, neema yako isiwapungukie. Kutana na mahitaji yao ya kiroho na kimwili. Mungu mtakatifu, na wakabidhi wote mikononi mwako tunapoenda kupumzika, na uturejeshe tena wakati wa jioni, katika jina lake Yesu Kristo ninaomba, wote tuseme amen. Tumshangilie Bwana Yesu.